Asante sana, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea kutrending katika vyombo vikubwa vya habari, na kama ndo kwanza unaungana na sisi, ni kukaribishe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Jana kulikuwa kuna tamasha kubwa la vipaji ambalo lilikuwa likiendelea hapo katika ukumbi mkubwa katika jiji la California nchini Marekani, na tamasha hili huwa linaadhimishwa kila ifikapo katikati ya mwaka kuelekea kuanza mwezi mwingine, yani Julai. Sasa jana kulikuwa kuna tukio kubwa ambalo liliweza ku happen hapo, kuweza kuona vipaji mbalimbali, vipaji vya wasanii underground ambao wanapatikana huko nchini Marekani. Na katika tukio hili la tamasha, wasanii mbalimbali huwa wanahudhuria kwa ajili ya kuweza kutazama wasanii underground, yani wasanii wakubwa, mastaa wakubwa kama kina Chris Brown, Jay-Z, Wizkid, Beyonce pamoja kina 50 Cent, Lil Wayne huwa wanahudhuria katika hili tamasha kwa ajili ya kuweza kutazama vipaji vya wasanii underground ambavyo huwa vinaonyeshwa hapo katika hilo tamasha, na hii pia kuweza kupata wasanii ambao watakao wasimamia katika lebo zao. Sasa jana pia msanii diamondplatnumz alikuwepo katika hilo tamasha kubwa, alikuwepo diamondplatnumz, alikuwepo Chris Brown na wasanii mbalimbali wakubwa mastaa huko nchini Marekani. Na wakati msanii diamondplatnumz alikuwa amekaa pembeni kidogo na msanii WizKhalifa. Tunafahamu kwamba pia diamondplatnumz ana marafiki wengi wasanii mastaa wakubwa huko nchini Marekani kama kina WizKhalifa, kina Rick Ross. Sasa jana aliweza kupata wasaa kuweza kukaa karibu na rafiki yake pendwa, rafiki yake ambaye ni WizKhalifa, na msanii Chris Brown pia na yeye aliweza kukaa pembeni kidogo na wasanii mbalimbali kama wakina Drake pamoja na wasanii wa karibu ambao msanii Chris Brown amekuwa ni marafiki zake. Sasa wakati diamondplatnumz akiendelea kutazama hiyo show ambayo ilikuwa ikiendelea hapo katika hilo tamasha kubwa la vipaji wasanii underground nchini Marekani, ghafla akawa na yeye ameweza kumuona msanii Chris Brown alikuwa yuko pembeni na Jay-Z pamoja na Drake. Na msanii Chris Brown na yeye pia wakati anazungusha shingo kuweza kuwatazama watu wa nyuma, ghafla akaweza kukutana uso kwa uso na diamondplatnumz, kitendo ambacho kilimfanya Chris Brown abadili sura yake kuweza kuchukia tena, na huku diamondplatnumz aliweza kumuonyesha ishara kama vile yeye pia ni star mkubwa, pia ana nguvu kubwa, ana marafiki wakubwa wasanii mastaa kama hawa kina WizKhalifa ambao alikuwa amekaa nao hapo karibu katika hilo tamasha kubwa ambalo liliweza kufanyika siku ya jana huko nchini Marekani. Kitendo ambacho kilifanya Chris Brown anyong'onyee na kuweza kumtazama kwa jicho la upande msanii diamondplatnumz, kuweza kuamini kwamba diamondplatnumz pia na yeye ana nguvu, anafahamiana na mastaa wakubwa huko nchini Marekani. Tunafahamu kwamba vita hii ambayo kwa sasa inaendelea huko nchini Marekani, vita kubwa, vita ambayo msanii Chris Brown aliweza kuianzisha ya kuweza kutoa kimapenzi, na alikuwa mpenzi wa diamondplatnumz ambaye ni Zuchu, na diamondplatnumz kuweza kufunga safari kutokea Tanzania na kuelekea Marekani kwenda kupambana na hii vita kubwa ambayo msanii Chris Brown aliweza kuianzisha. Na jana aliweza kukutana katika moja ya tamasha kubwa ambayo lilikuwa likifanyika la wasanii underground, na pia Zuchu na yeye alikuwepo humo ndani, lakini Zuchu alitaka kukaa karibu na kina Beyonce kutokana na yeye kuweza kufahamiana nao, akina Rihanna akuweza kumuona diamondplatnumz, ila Chris Brown aliweza kumuona baada ya kuweza kugeuka nyuma na kukutana uso kwa uso na msanii diamondplatnumz akiwa pamoja na WizKhalifa katika moja ya eneo ambalo alikuwa amekaa pembeni ndani ya ukumbi huo kwenye tamasha hilo kubwa la vipaji underground wasanii wadogo wa Marekani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi tu Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante.